Mimi nife wewe.
Hivi walevi kama hawa wanatokea wapi? Mama.
Tulia. Wewe, tulia.
Kupoteza maisha wewe.
Wape kitu. Baba, baba namtafuta.
Wewe kambi.
Baba huyu, baba huyu. Mimi wewe, wape kitu.
Au kurudisha wewe uone la.
Wewe, wewe.
Kurudisha wewe uone la.
Nenda zako huko.
Mimi wewe.
Mama, endelea kutuletea pombe hapa, tuharibie pombe.
Sogea huduma. Utakuja kupoteza maisha. Kwa silaha yako hii.
Mimi. Mama, wape kitu.
Toka mbele. Toka mbele hatutaki biashara hiyo.
Yaani wewe iko siku.
Oa, Unambi. Wewe unafeli wapi mwanangu? Eh? Mimi bwana nimekuleta kama michapo kama hiyo hapo. Bi mkubwa wako nini? Eh, anatoka na yule chuga, eh? Chuga huyo huyo kashatembea mpaka na sister na nini na shemeji yako huyo. Eh? Na hata kwenye kazi yenyewe nashangaa kama mbona unafeli mwanangu? Wapi? Eh? Vipi mwanangu unatoka nje ya kozi? Kozi zenyewe si unazijua hizi mwanangu. Eh? Wewe unaona mwenyewe yaani wewe mwanangu, yani kazi sasa hivi zenyewe mwanangu ni adimu. Alafu mwanangu unashangaa vipi brother mwenyewe yule pale unaona kama msomi ila mwenyewe ndio hivyo hajielewi.
Nisikilize nikwambie mshikaji. Mimi sio kukaa kimya kama vile mpumbavu, kila kitu najua kinachoendelea. Lakini ukaa kwangu kimya, halmashauri yangu na manispaa na wazee wa baraza wamekaa chini wanajadili kitu gani waweze kufanya. Unaelewa? Hata mazingira mwanangu hapa sasa hivi hajakaa sawa. Wewe kama unasikanga naomba unizingatie mshikaji.
Na ndio maana nakwambia mwanangu unafeli. Sasa yule chuga sana anajifanya na hela yule. Kama vipi tunachukua mali? Chukua tabeto mwanangu nini? Tia hata la kolomeo. Kwani wewe vipi unafeli wapi mwanangu? Si una kazi hizi hapa. Ni kazi mimi natoka kazi nyama hizi hapa unaona? Eh? Wewe umeona? Hadi hela nishafunga asubuhi tu wanangu kibao nini wamenishtua nini hapa. Sasa unafeli wapi mwanangu? Cheke notice hizi hapa. Nyekundu si hapa, unafeli wapi sasa?
Mwanangu ushapendeza mapema.
Eh, mapema tu. Mimi najua wewe mwanangu hapo wenyewe ile umekaa kinyonge, chukua hata ile buku nini utafuta fegi kwa sababu mimi naona kabisa wewe mwenyewe hapo ushaenda lesi kabisa yani. Mfuate dogo yule pale hawezi kukunyima kazi. Wewe tunafanya yote kila siku kazi pale hawezi kama vipi mimi nitakustendia na nitakupata kazi.
Unajua nini mwanangu? Sasa hivi tutoke, sasa hivi tuanze tukamfuate Chuga na kamuonyesha binadamu tunafaa tuishi.
Barida mimi mwenyewe kwanza hicho sikia. Wachuga.
Wa huku. Wachuga! Wachuga! Toka mwanangu. Wote tuna mwanaume kweli mshikaji wangu. Nilikwambia na wewe kweli kweli ukasema mwenyewe uweze kutembea na mkubwa mwanangu.
Eh.
Alafu unakuja na ngono unataka kama hizo mwanangu unanichukuliaje mimi mwanangu?
Alafu wewe mwanangu wewe unajikubali kisa hizo rasta au ndo nini? Mimi mwenyewe rasta ninazo hizi hapa zikikuwa na kata, hatufagilii. Si wenyewe majamaika vile vile.
Umesikia maarifa? Umesikia maarifa? Mko mjengoni wa Chuga afu mna boyoyo shazi. Vipi mnajiamini na nini Arifu?
Wasikia nikwambie.
Mmekanyaga ardhi yangu mnajiamini?
Sikia nikwambie mwanangu, sawa? Ngoja kuongea kistaarabu kama mwanaume mwanangu. Na hiyo unatamba kwa sababu uko kwako na sina cha kufanya chochote. Lakini utakutana kitaa mwanangu. Utakuja tu maskani.
Alafu wewe nini? Alafu wewe mwenyewe tu wewe.
Tuondoke babu.
Wewe.
Tuondoke babu.
Yaani tafutani pesa, bangi hizo mwenyewe nakulaga Chuga hizo nimeshaacha afu natafuta sawa sawa mpa.
Asomana.
Yaani nyewe machali mnatamba hapo hamna hela mtaani ase. Mtu mweza sasa nimekaa hapa. Mnakula makushabu hamjai ile kitu wenyewe cha hoji cha Chuga afu mnaleta mboyoyo. Tafuteni hela. Unajua kama nimetengeneza hata mabomu hapa mnakuja kiremi. Nishawasoma kwenye kamera. Mafala nyie ase. Acha nile maisha maniga.
Oya, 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 oya. Hapa. Kwa mtu. Washemu. Unajua nimekumisi kinoma yani. Sheria. Jambo langu kubwa ambalo nimeleta hapa na mimi nataka. Nina muda mrefu sana sijamuona mwanamke. Yaani namaanisha sio kwa macho, mtu mzima unaelewa kitu gani ninachokimaanisha. Kwa kile chakula anachokula bro na mimi nikadirie kidogo basi niweze kuonja ladha yake. Kwa sababu na mimi ni kitamu sana mpaka bro anakilingania na anakiweka kila mtu upande wake. Yaani sasa kutumia ubabe, sasa kutumia nguvu. Na mimi nataka, namaanisha nataka alafu na shida nacho.
Hivyo shemeji, unajielewa kweli? Eh? Unataka kuonja nini? Kuna mboga hapa kwamba umeambiwa unakuja kuonja? Eh?
Sasa wewe vipi? Wewe uelewi, wewe unampa mpaka chuga yule. Wewe uelewi nini sasa? Wewe unampa hadi chuga yule. Mpe hicho unachompa yule chuga. Ndio tunataka umpe, umpe yeye. Wewe uelewi kitu gani sasa? Bwana hata kama ile mieusho. Mpe huyu hicho unachompa nani? Unachompa chuga. Wewe vipi unajifanya hujui?
Wewe unaongea kama nani?
Nisikize nikwambie wewe. Sio mboga wala nini. Yaani ninachokisema unakimaanisha. Yaani mimi jirani yako chumba cha pili tu hapo unashindwa kunikadiria na kumkadiria Chuga. Chuga ni nani? Eh? Baada uwape ukoo tukaiye ndugu naenda kumgaia Chuga. Chuga ni sifala tu Chuga. Ni wewe na Chuga wote mko sawa. Chuga yule mwanamke mwenzako tu. Mimi mwanaume nakuja nakwambia na shida nataka unionjeshe unipe kidogo unakataa. Sasa usiniforce nitumie nguvu. Maana nataka tufanye kitu kibaya. Sasa nataka ulizike wala mimi nilizike. Nitamaliza hoja zangu zaidi nitaondoka. Kwa hiyo nikadirie. Unakadiria unikadirie. Nauliza tena unanikadiria au unikadirie je nichukue mwenyewe?
Afu umeona? Au ukiwachekea, umeona huyu? Huyu tunatakiwa huyu tumfanyie kazi kabisa. Umeona ukiwachekea? Ada kati sina na wala kupanda kichwani mpaka na kutoa upala nini? Ya unabaki kabisa una kitu, nywele zote zimetoka. Oya, hawa sio kuwachekea, tuwafungie nini? Tuwafungie ndula.
Unajua nini?
Ninavyokuambia.
Unajua nini? Amleta fezea. Yaani mimi naongea kafunga mlango kaingia ndani. Heshima yangu yaani kaamua kuvunja heshima yangu.
Mimi si ndo nakwambia.
Oya shemeji, takutafuta kisela. Kisela yani.
Bado tarudi hapo.
Shikamoo mama.
Maraba mwanangu, umeshindaje?
Nzuri mama, pole na kazi mama.
Asante mwanangu, ndo kama hivyo unavyoona. Wateja wa kuokota okota, biashara kidogo leo imekuwa ngumu ngumu.
Mama, mimi nimekuja hapa kwa kweli, vitu anavyofanya Ruta sivielewi mama. Tunajua ndio tegemezi letu kwa kila kitu mamangu. Eh? Umeme ulipe wewe, kodi ulipe wewe mama, kila kitu. Eh? Lakini mama, mwenzangu ametoka nikitegemea kwamba akirudi basi ataniletea chochote, lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea naye mamangu hajarudi nyumbani. Hapa nilipo sijakula mamangu. Tutakutegemea mpaka lini mama? Eh? Nimechoka mama, maisha haya. Sio kila kitu nikutegemee wewe mamangu.
Salome, wewe ni binti yangu. Alivyo Ruta ndio ulivyo wewe. Mimi ni mama, sichoki. Nikiwa nacho mwanangu nitawahudumia kama wajibu wangu.
Mama, mpaka lini mamangu? Mpaka lini mama?
Sasa mwenzio bado mwanangu hajabarikiwa kupata kazi, nitawafukuza?
Siwezi mama, mimi ni mwanamke, nahitaji matunzo mama. Nitakutegemea mpaka lini? Kuna wakati utafika nitachoka mama, nitaondoka. Na nikiondoka mama, usije ukanitafuta. Nimechoka ya maisha na mwanao mama, nimechoka.
Sikiliza binti yangu, ndoa inahitaji uvumilivu, ndoa inahitaji subra. Wewe ukichoka, nani wa kumpa moyo? Eh? Unatakiwa wewe umtie moyo ili aweze kupambana. Nenda kafanye chochote kitu pate kula mwanangu, sawa?
Asante mama, nashukuru sana mama.
Sawa, tutaonana baadaye.
Haya, mimi naenda.
Nini nini hapa? Wakati wewe nakuona kabisa unamtongoza shemeji yako pale. Kweli? Ulivyomtongoza mke wangu ndani, nimekusikiliza nje pale unamwambia mke wangu akupe penzi. Eh? Hivi unajielewa kweli Kunambi?
Umemaliza unachokizungumza?
Sio kumaliza. Mimi nina elimu, lazima nikuongoze wewe.
Kwa elimu gani uko nayo fala wewe? Yaani kwa elimu gani? Bora hata mimi elimu yangu ya mtaani ninayotembea na mwanangu tunauza ganja, tunakula vizuri kuliko wewe fala. Wewe ni fala, una elimu gani? Una elimu gani? Ungekuwa na elimu tungeishi maisha haya. Tungeishi maisha haya bro. Mama akaanza kukusomesha mpaka ulifika hapo. Mimi nimeuza sana ganja mtaani kwa ajili yako. Alafu sasa hivi unakataa maisha mazuri kwa ajili ya demu mwana. Kisa malaya, wewe usipiti.
Oh, umesikia kuna angekuwa bila zangu mimi. Huyu mimi mwanangu mimi ningemkili wewe. Wewe mimi namkili huyu mwanangu. Mwangalie huyu huku, usiniangalie mimi. Wewe mimi ningekuwa bila zangu mimi ningemchinja au tumchinja sasa hivi huyu hapa.
Sikiza. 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 Sikiza basi.
Wewe mbona mchelewesha huyu mwanangu wa kumchinja tu ana faida yoyote mwanangu huyu?
Kunambi. Kunambi.
Eh?
Naomba msamaha.
Eh?
Msamaha nini wewe mwenyewe fuko
Huyu mbona ana faida huyu? Mwanangu huyu.
Hichi kisu.
Wewe acha ujinga, acha upumbavu, jitambue ni nani. Unakuja kutafuta nini?
Hichi kisu.
Piga huyu mwanangu mbona na
Hichi kisu.
Pia wewe. Tuondoke bwana, achana naye.
Hichi kisu.
oa.
Kashajitana naye.
Mbona mwachaje huyu?
Kashajipia huyu marehemu tuwe marehemu wewe. Kulikuwa huyu usingizi walala.
Sasa mimi nitatia hela tu.
Hivi shemeji, hivi yani maisha gani ambayo nyinyi mnaishi humu ndani? Eh? Yaani muonekano wako ulivyo na kazi unazofanya ni vitu viwili tofauti. Hivi shemeji yangu unashindwa kutoka kwenda nje huko kutafuta hela kufanya kazi eh? Unakaa kazi yako kuuza unga, kuuza bangi. Shemeji yangu unajielewa kweli? Eh? Watoto wakubwa mama watu kahangaika kuwalea na kaka yako yeye anajifanya msomi yule. Bushoke yule. Mnakaa mnamtegemea mama kwa kila kitu.
Ah ah. Mbona sasa kama fezea? Mimi ukakimya hapa sio mjinga mwanangu. Unakuja unaniangalia afu unaanza kunitolea tantalila zako. Nisikilize nikwambie, mimi sio mjinga sawa? Mimi sio fala. Kama unaweza kumpanda blaza kichwani ni blaza, sio mimi. Kama mama muuza gongo unadhani watoto tunafanya biashara gani sasa? Lazima tufanye biashara wote haramu. Kwa sababu tumezaliwa kwenye haramu, tutakula kwenye haramu, tutafanya haramu. Ubavu mkubwa wewe. Ukiendelea ujinga ujinga wako, trust me nitakufanya kitu kibaya. Okay? Umeunderstand? Nisikilize, mimi chizi. Ukiniona hata usoni hapa na alama ya hala sio helo ni le nani chizi na faili milembe. Uchizi wako unaletea oya, nitakuja kufanya kitu kibaya. Shavurugwa oya. Usinitolee namba kama hizo, mimi sio faa. Hata kuheshimu muheshimu. Boya.
Kwa hiyo unanitishia mimi. Bangi zako wewe ndio zinakufanya unitishie mimi. Eh? Puh.
Ah. Ah. Oya. Oya. Haya. Na ukiingia ndani funga mlango. Fala wewe.